Na sasa tuangazie mashindano ya voliboli ama timu ya KPA. Timu ya wanaume ya voliboli ya KPA imezidisha mazoezi yake majuma machache tu kabla ya mashindano ya klabu bingwa bara Afrika nchini Misri. KPA inalenga kutumia mashindano ya kitaifa yajayo kujiandaa kwa kipute hicho na mashindano hayo ya klabu bingwa bara Afrika yameratibiwa kuanza tarehe 14 Aprili hii ambayo mwezi unakuja, na KPA wana nafasi kubwa sana kufanya vyema.
In the last meeting, we were ranked number 6 in Africa. We were the number 6 club in Africa. But this time round, we want to make our training more intense so that we can get a better position, maybe a podium finish. That is our target as per this year. We have a lot of new players and young ones. We will bond them. We have old players who were there last year, and others have moved to other clubs, but we also recruited new players. So we will use our players, the KPA players are KPA players, because this is an international event. As much as we would like them to feature, this is a club and they already signed some contracts out there. So they had green pastures, and we don't think we will need them at this moment, because even the rule says that you cannot play two leagues at a go. So by rule ways, it's not possible for them to play for us.
Walimaliza nafasi ya 4 hawa msimu jana, msimu huu unalenga kutua.